Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika siku ya leo muda huu eneo hili tukufu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo tutachukua baadhi ya muda aliyouumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuutumie katika kukumbushana mazingatio ambayo tunayapata katika tukio zima la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Ndugu zangu Waislamu, kuhama kama kuhama, ukiongea ni jambo jepesi kabisa, huwezi kujua kama ni ibada kubwa, kwa sababu tunaizungumzia kuhama tu kama mtume alipigwa mawe tu akahama. Lakini tukijifunza leo hapa na kukumbushana ambayo na nyie alhamdulillah huenda mnayajua kuliko hata mimi, lakini kwa sababu tu nimepewa nafasi nikae mbele kama mshereheshaji niwakumbushe na nyie mnikumbushe. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi ninayesema na nyie mnayesikiliza katika wale ambao watasikiliza maneno mazuri na wakayafuata inshallah. Ndugu zangu Waislamu, twende moja kwa moja kwenye tukio lenyewe ninalozungumzia. Nazungumzia leo hijra. Hijra tuitafute kwanza maana yake kabla ya kuwa tukio la kuhama mtume. Kwa Kiarabu hijra, mtu akisema anafanya hijra, anafanya nini? Kwa kilugha tu alhijratu lughatan, yani kilugha, kwa lugha ya Kiarabu hijra inachukuliwa kama arrahil walintiqal au takhalli, mtu kuondoka kwenda eneo, kutoka eneo limoja kwenda eneo lingine. Mtu akitoka eneo moja au mji mmoja akaenda mji mwingine, au akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine, amehama. Au akaacha jambo moja kwenda kwenye jambo lingine, kalihama ile aliacha. Kwa hijra ni kuacha kitu kwenda kwenye kitu kingine, au kuacha eneo kwenda eneo lingine, kuacha mji kwenda mji mwingine, kuacha nchi kwenda nchi nyingine, bila kujua malengo yako ni. Lakini ukishaondoka mji wako ukaenda, ulikuwa unakaa Tabora, umeamua kukaa Dar es Salaam sasa hivi, wewe umefanya hijra. Mfanyakazi alikuwa anafanya kazi hapa, ameenda sasa hivi amehamishiwa Moshi, kule ni hijra tayari. Wewe ulikuwa umekaa hapo kikao hicho, ukahamia kikao kile kile, hijra, umehama hapo umehamia pale. Na dalili za lugha hii ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa neno kuhama. Hata kwenye kitanda kuhama mke wako ni kuhama tayari. Alisemaje? Faidhuhunna wadhribuhunna wahjuruhunna fil madaji, wahjuruhunna. Wanawake wakiwa wameleta shida kidogo, basi mwape, mwakemee, mwakataze, waache kufanya matatizo mabaya, au mwapige pigo lisioumiza, lakini mwisho muahame kwenye vitanda, muahame. Kwa hiyo hijra, wahajuruhunna, wahameni. Kwa hiyo hata kitanda mke wako unaona kitanda kimoja, ukaamua kwenda kulala sebleni, umefanya hijra, umemhama mke wako kutoka kwenye kitanda chake, umeenda kulala sebleni, hijra. Kwa hiyo hijra ni kuondoka eneo moja, kuacha kitu kimoja au kuacha jambo moja, yote hapo umehama. Tumeelewana eh? Lakini vile vile hijra kwa maana ya mji ni al-intiqal min makanin ila akhar, ni mtu kuhama eneo fulani na kwenda eneo lingine. Sababu gani? Lilistiqrar fiha bishaklin daimin au muaqqat, kwa ajili ya kufanya maisha kule, ima kwa kipindi cha muda mchache tu, miezi kadhaa, miaka kadhaa, au jumla kuhama kabisa. Hiyo ni hijra. Kwa nini mtu anahama? Yaani inakuwaje mtu ahame mji mmoja kwenda mji mwingine, au aache jambo moja kwa jambo lingine? Kwenye dini yetu kumechaguliwa sababu, sio uchague mwenyewe.
Anasema bahthan an mustawa afdal lilaishi au sakani au al-amni. Unahama eneo moja kwenda jingine, ima kutafuta maisha bora kuliko yale uliokuwa unaishi mwanzo. Mfano unatafuta kazi au sehemu kuna biashara kubwa au sehemu kuna connection nyingi za maisha, unahama eneo hilo kwenda lile ili upate maisha bora kuliko uliokuwa unaishi mwanzo. Au unatafuta kwenda kuishi eneo zuri kuliko eneo la kwanza. Maisha yako sawa sawa, lakini hapa hapana Masaki, labda nilikuwa nakaa Manzese na sasa nakaa Masaki, labda pana jina zuri pana, lakini amni au usalama, pana amani. Huko nakokaa hakuna amani, wizi, vibaka, nini, vurugu. Nataka nikae sehemu yenye usalama. Kwa hiyo usalama pia unamfanya mtu ahame eneo moja kuhamia eneo lingine kwa ajili ya kutafuta usalama. Hiyo ni hijra jamani. Hii kilugha nimetoa yote au kwa lugha tu ya Kiarabu. Kisheria, yani kisheria dini ya Kiislamu, uhamaji wa Kiislamu umekuwaje kama alivyohama mtume sasa na mitume wengine? Kisheria ni kwamba al-intiqalu min dari al-kufri ila dari al-iman. Hapa panakuwa tofauti kidogo. Hapa sio maisha bora, maisha ni haiangalii sana hiyo. Inaangaliwa iman wal kufr. Ni mtu kuhama mji ambao kufru imezidi, tughyani imezidi, maasi yamezidi, uadui katika Uislamu umezidi, na kwenda kwenye mji ambao Uislamu utakuwa na amani, na kwenda eneo ambalo utafanya kazi ya dini kwa salama. Kiislamu, hijra waliohama mtume na maswahaba zake ilikuwa hii ndio sababu. Kuhama kwenye mji ambao ukofiri au kufuru imezidi na kwenda kwenye mji ambao utapata amani, Uislamu utafanya kazi vizuri. Ndugu zangu Waislamu, hijra haikuja hivi hivi. Haikuja kwamba tu mtu siku ya kwanza tu unakimbia. Hapana. Ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa Maka ambako ndio amezaliwa, amekulia kwa muda wa miaka 13 akilingania dini ya Kiislamu. Sasa tuangalie kidogo statistics hapa, takwimu. Mtume amepewa kazi ya ajira ya utume kufanya kazi ya kulingania watu akiwa na miaka 40. Na mtume akafanya kazi ya kulingania dini akiwa Maka kwa miaka 13. Jumla miaka mingapi hiyo? 50 na ngapi? Kwa hiyo mtume katika kazi ya utume amefanya kazi miaka 13 akiwa wapi? Maka. Miaka hiyo yote amefanya, fama amana ma'ahu illa qalil, hamna aliyemwamini zaidi ya wachache. Tena waliamini kwa hofu, waliamini kwa woga, kwa ajili ya kuogopa idha'u quraishi linnabii wal mustadhafina minal muslimin, kuogopa maudhi na vitimbi vya makureishi kwa mtume mwenyewe na kwa wale ambao wamesilimu wamemfuata mtume. Kwa walikuwa tunasilimu kwa siri, wanasilimu kwa kificho, yani manake mambo kama hayo. Lakini kuna wengine walikuwa wakiogopa, wanakubali mtume kweli, lakini sasa hapa nikifanya hivi tu nimechinjwa na kina Omar wakati ule kabla hajasilimu. Paka mtume akawa anasema, yeye Mwenyezi Mungu, katika mji huu kuna watu wawili hawa ndio wakorofi sana hawa, Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahal na Umar ibn al-Khattabi, hawa ndio wakorofi, hawa watu wanaogopa kusilimu kwa ajili ya watu hao. Hebu Mungu asilimu mmoja wao, na kuomba ya Rabbi ongoza hata mmoja kati yao asilimu. Mtume akawa anaomba dua, anasema Allahumma a'izza al-islama bi islami ahadi al-umaraini Amr ibn Hisham wa Umar ibn al-Khattab, sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mungu nakuomba upe nguvu Uislamu kwa kutupa mchezaji mmoja katika upande ule, tupe mmoja. Usajili huo jamani, usajili upo katika dini. Usajili katika dini unapatikana hapa, ndio usajili. Ukisikia hata timu zinahangaika kusajili watu wa muhimu ili timu ishinde, na mtume timu yake aliona kwamba ili timu yake ishinde kuna wachezaji wawili wako upande ule, akimpata hata mmoja peke yake akiingia huku tuna balance. Tumsalie Mtume Muhammad. Tunajifunza hiyo hafifu ilikuwa huna hiyo. Namwambia huyu mwenyekiti wangu hapa, usajili ukaanza, mtume anapanga safu yake Kwa kupanga pia watu ambao watakuwa wafanya nao kazi, watu wa aina gani. Akaona nikipata kifaa kimoja katika Umar wawili wale, Abu Jahali ambaye ni Amr ibn Hisham au Umar ibn Khattab. Fa ahda Allahu qalba Umar fa aslama wa a'azza Allahu al-islam bihi. Mwenyezi Mungu akaongoza kifua cha Umar, akakilainisha Umar akasilimu. Tayari tukapata nguvu. Kuanzia hapo balance sasa imepatikana, mwenye nguvu na mwenye nguvu yupo huku. Waislamu wakasilimu sasa wengi wakaona sasa sisi tulishapata mtu ambaye kutulinda. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa tumeshapata nafasi ya Makureshi katika maudhi, katika kumdharau mtume, kumtukana, kumpiga mawe Taif na maeneo mengine, hadi kuwaadhibu baadhi ya watu kina Hubab ibn Arti, kina Ammar ibn Yasir, wameadhibiwa, wana paka wakachoma bati, inachemshwa bati inachemshwa, jua kali jangwani, wanavuliwa nguo, wanaambiwa lala kwenye bati hilo. Mishale inachomwa, mishale moto, afu unagusishwa, unachomwa namna hiyo, umechoma moto, umekuwa mwekundu, unaambiwa mtukane Muhammad, kufuru, fanya nini? Wanateswa watu kwa ajili ya dini. Maka hiyo mtume bado alikaa miaka 13, hakutoka siku moja na mambo yote, lakini alivumilia mpaka pakafika Mungu ambaye sasa mzee, hapo imetosha, nenda sehemu nyingine. Ammar ibn Yasir anafika mahala anasema neno mbaya, na ameadhibiwa. Hubab ibn Arta amekufa mbele yake, na yeye akateswa, akasema bana utakufa wewe mzee, tukana tu, msema Muhammad maneno mabaya. Akasema maneno mabaya, mtume sio kitu chochote nini. Wakasema jamani, mmeona kesha kufuru, kesha msema vibaya mtume wake huyu nini. Ikafika kwa mtume, mtume anamwambia umesema? Nimesema. Unasikiaje moyo wako? Anasema sina ninachokiamini katika aliyosema. Akaambia unaamini nini? Akasema sina ninachoamini, nimesema tu mdomoni, lakini huku sina chochote. Mimi naamini wewe ni mtume wa Mungu na wewe ni mtu wa kweli. Ndio ikashuka aya kumtetea huyu kwamba huyu alikuwa anasema vile, alikuwa ni kweli, haamini chochote katika anayosema. Wama yakfur billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mwenye kulazimishwa akasema, lakini akiwa anaamini kwamba nasema tu nichomoke nikafanya kazi zangu za dawa, wale wakakuacha tayari, wewe kama huna imani ya maneno yale, wewe unakuwa huna dhambi. Kwa hiyo ikafika mahala mtume anaambia sasa hapa pamekuwa na shida kubwa, watetezi wako wakubwa ambaye ni nani? Abu Talibi na Khadija. Watetezi wakubwa wa mtume walikuwa wawili, nyumbani kwake kuna mke wake, nje kuna babake mdogo. Akitoka nje anakuta babake mdogo ambaye ni miongoni mwa wale wale washirikina wa Maka, lakini kwa sababu ni ndugu yake mwanae, kwenye masuala kumdhuru, kumuua nini, aliambia haya hapana, tumpinge dawa yake, tumpinge dini yake, lakini kumuua hapana. Kwa hiyo ikifika kwenye kumuua anambia kumuua hapana, huyu ni mwanangu mimi. Mmeona kwamba udugu, anasema mimi wewe ndugu yangu, lakini dini yako sikubali. Na mtume anamheshimu baba yake mdogo kwa heshima ya ubaba mdogo na heshima ya umri na nini, lakini dini yake pia haifuati. Lakini kwenye familia wanakutana pamoja. Huyu alifika mahala akawaambia Makureshi, huyu Abu Talib, jamani, Makureshi walimwambia Abu Talib, tunajua wewe unapenda kulea mtoto, tukupe mtoto wetu, nu'tika ibnana liturabbiyahu wa tu'tiana ibnaka linaktulahu. Akaambia nyie wenda wazimu, atu'tuni ibnakum liurabbiyahu wa u'tikum ibni litaktuluhu, yani mimi nipe mwanenu nimlee, alafu nikupeni mwanangu muue. Hiyo haingii akilini. Kwa hiyo mara kadhaa wamebishana hata na Makureshi wenzie kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Khadija akiwa nyumbani pia amempa salama ya akili, salama ya kisaikolojia, nguvu za kiimani, yuko pamoja naye, mke bora nyumbani. Pakafika mahala hawa watu wamefariki. Mwaka wa 12 baada ya mtume kupewa utume, Bi Khadija na Abu Talib wanakufa mwaka mmoja. Wanakufa mwaka mmoja. Bi Khadija anakufa na baba yake mdogo Abu Talib. Mtume zaidi ya maudhi anayopata kwa Makureshi, zaidi ya madhila, zaidi ya idlal na khudhlan na fadhiha, anapata huzni ya kufiwa. Ukaitwa mwaka wa huzni, mwaka 12. Mtume huzni kamzidi, akawa mnyonge. Akirudi nyumbani Bi Khadija yupo, akienda kule sasa mtetezi wako alikuwa mtetezi akishakufa, tuone sasa mtetezi nani? Taarifa alikuwa anakupa tutakuwa keshaondoka. Hatari imekuwa kubwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwamba hatari ya kufa mtume imekuwa kubwa, hatari ya kudhurika Waislamu imekuwa kubwa, kwa sababu yule mtetezi wake akimpa taarifa kwamba leo usitoke, wanapanga kuua huko, maji fulani usinywe, wameweka sumu, leo mtu fulani akija usimpe mkono, yani alikuwa anaambiwa kwenye mambo kumuua, anamtetea. Amefariki mwaka huo wa 12, na pia akafariki Bi Khadija, ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzni. Hapo mtume alibakia na huzni, akabakia yani ile mwili wako umeudhoofika, akama sasa hama hapa, hapa sio salama kwako, huu mji sio salama. Mtume anahama Maka mwaka wa 13 sasa wa utume wake, akiwa na miaka 50 na ngapi na tatu, akihamia Madina. Sasa safari inaanza hapa sasa. Hii ndio hijra. Tunajifunza nini hijra hii? Mtume amehama Maka kwenda Madina baada ya kuanza utaratibu wa mipango kazi na planning, takhtit wa tanzim wal muraqaba wal mutabaa, akifuatilia namna gani kwanza atatanguliza wale wadhaifu dhaifu, maswahaba zake wengi, maana ni kundi kubwa, likitoka pamoja atakamata wote. Kwa leo anachomoka huyu, watatu wamechomoka, wanne wamechomoka, wangapi wamechomoka, wangapi. Walianza mapema ndani ya mwaka wa 13 wote ule palikuwa panatoka kundi taratibu wanatoka. Mtume anamalizia yeye na Abubakar, tayari maswahaba wameshatangulia kule Madina, wameshaanza kuandaa mazingira mapema kuwapa taarifa ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mkumbuke Mtume Muhammad mama yake mzazi ni wa Madina, kama mlikuwa mjui hiyo. Kwa wajomba zake mtume wote walikuwa wapi? Madina, na hajawahi kuishi nao. Akaenda kuishi nao baada ya kwenda kuhamia kule mji. Kwa hiyo miongoni mwa hali zake wengi waliposikia wakasema mtoto wetu huyu na nini, tulikuwa tunamsikia tu amezaliwa na aliwahi kwenda akiwa na mama yake miaka 6, mama yake akafariki mwaka huo. Kwa hiyo tayari mtume alikuwa anahisia kwamba huko ni sehemu nzuri, sehemu salama na inamhusu pia. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mipango aliyopanga ni kutafuta rafiki bora au mlinzi bora au bodyguard bora ambaye mtakuwa naye kwenye mambo ya vita kama hii ya kuhama. Tafuta mtu sahihi. Abu Bakar Siddiq alikuwa mtu sahihi, akujua kama mtume anahama, na kuna baadhi ya maswahaba aliwahamisha mtume kimya kimya, hata maswahaba zake wengine hawakujua. Akamwambia inni umirtu bil hijra, mimi nimeamrishwa hijra. Anamwambia mbona niambia ghafla na hii as-suhbatu ya Rasulullah. Angalia, Abu Bakar alikuwa ni mtu ambaye hafikirii kuhusu mambo ya mtume, hafikirii. Alimwambia inni bu'ithu, akamwambia sadakta. Anamwambia as-suhba, inni umirtu bil hijra, nimeamrishwa nihame mimi. Akamwambia as-suhba, naomba niwe mimi nihame na wewe. Tayari hapo tunajifunza jambo la kwanza, urafiki wa kweli ni kwenye shida. Tunaanza tayari mambo yanayofaidisha, si ndio? Anzeni kuhesabu kuanzia hapo. Rafiki wa kweli anapatikana wakati wa shida. Mtume anahama, hana pesa, hana chochote, lakini anatakiwa ahame. Anamwambia nimeamrishwa nihame. Anasema asuhbatu ya Rasulullah, naomba niwe sahaba wako, nikusahabie, naomba niwe rafiki yako, naomba tuhame pamoja mimi na wewe, usihame peke yako. Yani hakuambiwa tuhame wote, kaambia naomba usiwe peke yako, niwe na wewe. Kama kufa tufe wote, kama kupigwa tupigwe wote, kama kuanguka tuanguke wote. Suhuba ya kwanza inaanzia hapo. Ya pili, mipango mizuri ya kiusalama. Anatokaje mtume pale bila kuangalia usalama? Unaendaje huku kulia kushoto, nini kuna nani? Mipango ikaanzia hapo. Akatafutwa Abu Talib, Ali ibn Abi Talib kwanza, ambaye ni mtoto wa ami yake. Abu Talib, wewe utakaa eneo ili adui awe anaona kwamba mimi nipo wakati misipo. Kaa eneo langu la kulala, ninapolala mimi wewe lala wewe. Watakuwa wakiangalia maadui, mimi nipo pale, kumbe mimi sipo. Lakini pia akatafutwa mtu mmoja jina lake Abdullah bin Abi Bakar Siddiq. Huyu ni mtoto wa Abu Bakar Siddiq. Kazi kubwa afuatishe ajia, njia gani atapita mtume, ajue ina usalama ina usalama, ili arudi awaambie piteni hapa, kule kubaya, huku zuri, namna hiyo. Yote haya tunapata faida katika hijra. Palikuwa na watu wasomi wa hali ya juu akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakapeana majukumu, tawzi' al-ahdaf, tawzi' al-mas'uliyya, tawzi' al-manadhir. Kila mtu alikuwa anasema kuangalia, wewe angalia hapa, wewe fanya hiki, wewe kile, malengo yako ufikie hapa, wewe jukumu lako ni hili. Wakagawana. Mtume hakuhama hivi hivi tu, anakwenda. Wanahama usiku, watu wamezingira kumtega mtume ili asitoke. Mtume anapewa dua. Dua mnaijua, kuna mazingatio pia katika kuhama. Ilipokea dua moja inaitwa waja'alna min baina aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Dua hii somo hapa Surati Yasin. Jamani, ukitaka kusoma na wewe kuna unaogopa ogopa maeneo mengine, modi usiku sana unaogopa vibaka, soma hata hii basi mara nyingi tu. Soma kwa imani shekhe, kibaka kuoni. Waja'alna min baina aydihim sadda, tukaweka ukuta mbele yao, wa min khalfihim sadda, na nyuma tukaweka kizuizi, hawaoni. Faaghshaynahum, tukawatia ukingu kwenye macho yao, fahum la yubsirun, hawa hali ya kuwa hawamuoni mtume. Mtume anapita mbele yao, anamwaga mchanga, anamwaga mchanga, anapita, wanakaa mpaka supa na kucha, wakiangalia ndani kuna mtu kalala, kumbe ni nani? Ni Abu Talib, ni Ali ibn Abi Talib. Wametoka wakienda mpaka wanafika kwenye Ghari Thaur, pango hilo ambalo walijificha pale kidogo kwa ajili ya wasionekane na Makuresho kwa wakimbiza. Lakini nyuma yake palikuwa pana mchunga ng'ombe akifuatisha, akipita anafuta zile alama za kupita, anafuta zile alama zisionekane ili wasije, yani anapisha ng'ombe zake, wanakuja mpaka hapa hawaoni zimeenda wapi, ng'ombe za kwenda huku zimerudi huku zimerudi huku, wanachanganya. Yote haya ilikuwa ni mipango maalum kwamba wewe utakaa hapa, wakipita unafuta. Yule Abdallah bin Abi Bakar anaangalia wapi waende wapi wasiende, taarifa anawapa, leo kuna hivi msikae. Walikaa siku tatu ndani ya pango hawajatoka. Anamwambia bado hapo salama, hapako salama. Ya tatu pako salama, tokeni. Wanatoka. Huku nyuma siku tatu wako pale, yuko mtu maalum analeta chakula pale, jina lake Asma binti Abi Bakar Siddiq. Angalia familia moja ya mtu mmoja huyu, sahaba. Huyu Abu Bakar yeye mwenyewe akasema nitoka mtume. Mwanae mmoja anafuatia kupata taarifa za intelijensia. Huku binti yake anatoa chakula nyumbani anapeleka kwenye pango. Hakuogopa kupigwa, hakuogopa chochote. Yote hii ni kuhama, mashaka makubwa yanampata mtume ili atafute eneo salama la kueneza Uislamu ili ufike Tanzania, ufike Masjid Idris. Sallu ala Rasulillah. Mtume atafuta wapi nitaenda nipate nafasi ya kutangaza dini yangu kwa usalama, ifike Tanzania, ifike Marekani, ifike India. Angekaa Maka isingefika kwa sababu alikuwa hata pale pale panazuiliwa itoke. Tunajifunza ndugu zangu Waislamu ukweli katika urafiki, ukweli katika udugu na kujitoa mali na roho kwa ajili ya kumwokoa rafiki yako. Anasema mshairi mmoja wa Kiarabu, kama atakuwa sio Mutanabi sijui, lakini nimemsahau jina lake. Anasema inna akhaka alhaqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha raiba zaman sada'aka shattata fika shamluhu liyajma'aka. Rafiki yako wa kweli ni yule ambaye anakuwa na wewe na ambaye yuko radhi hata kupata madhara ili kukulinda wewe, kukuokoa wewe. Waman idha raiba zaman, na yule ambaye muda ukiwa na shida na dhiki na tabu, swadaaka, yeye ndiye anakuja kusaidia. Shatata fika shamluhu, anatoa chochote alichonacho, anatoa nguvu zake, juhudi zake, chochote ambacho cha kukuokoa wewe, liajmaaka, ila kurudisha katika hali salama. Sallu ala rasulillah. Mtume anampata Abu Bakar. Wanahama hapa, tunapata sababu moja kabisa ya urafiki, lakini tunapata sababu ya pili ni tadhhiya. Jambo la pili kujifunza ni kujitoa, tadhhiya, kujitoa. Urafiki bora, lakini kujitoa kwa ajili ya urafiki huo. Sio urafiki bora tu kwamba mimi nakupenda unanipenda, umejitoa kiasi gani kuniokoa mimi au kuniongoza au kuniunga katika mambo ya kheri. Abu Bakar, familia yake, mtoto wake Abdallah, mtoto wake Asma, wote wameshiriki katika hali ya kuona kwamba mtume anafika salama Madina. Sallu ala rasulillah. Jambo la pili tujifunze ndugu zangu Waislamu katika hii atawakkul. Hawa watu wametoka wakiamini Mungu yupo. Wanaenda sehemu hawajui watafika lini, hawajui adui gani atawapata njiani, hawajui vitu gani, mashaka yote, lakini kwa sababu Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ili uwe mu'min lazima ufike mahali useme Mungu yupo. Sio kila maeneo unakuwa mwoga. Unasema Mungu yupo, maeneo mengine umwachia Mungu. Sasa umechelewa kurudi nyumbani, unalala stendi ya basi, unasema bwana leo hebu ngoja nitawakal Allah. Unashangaa unapita, jamani vipi salama? Bwana umepita hapo kuna vibaka pale. Mimi nimewasalimia, wamenisalimia. Ustaz vipi salama? Umetawakal Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in shart kuntum mu'minun. Mkiwa nyewe mnaamini. Kwa kama huamini utasema tu hapa nitafanya hivi, nitakwama, adui atanipata. Yote hayo wamefanya hayo. Lakini ndugu zangu Waislamu, tunajifunza kwenye hijra pia kitu kingine, alqiyada, kuwa na utii wa kufuata kiongozi. Qiyadatul qaid, ittiba' alqaid. Tunajifunza namna gani ya kupata kiongozi, kufuata kiongozi. Hakuitwa kiongozi ili awe kiongozi kwamba anasifiwa tu, afuatwe, aheshimiwe, atwiiwe. Hapa amesema tunahama, maswahaba waliobaki wanahama. Lakini vile vile aliwaambia wengine tangulieni, wakatangulia, hakubishana naye. Yeye na familia yake anaambia twendeni, wanakwenda. Anaambiwa Ali, wewe lala hapa kitanda changu, habishi. Kiongozi lazima tumpe heshima ya kumfuata. Tujifunze kwenye hijra. Wangekuwa wanabishana hapa wasingehama. Wangesema tupite njia hii, tupite njia hii, tuende usiku, tuende mchana, ingekuwa tabu, wangebishana tu. Lakini kiongozi alikuwa akiuliza Mtume, tunafanyaje, twende? Akituma mtu katafute taarifa, unasema imekujaje hapa, tusitoke. Panafika mahala mpaka palifika siku ya siku kwa kumuokoa kiongozi. Angalia na Abubakar kwenye pango lile la Ghar Thawr, pamefika wamekaa, wanaanza kuona watu wanafuata, wanapita mpaka kwenye pango pale, wanaona miguu yao. Lile pango bahati mbaya lilikuwa kama hivi shimo, halikuwa hivi, ilikuwa shimo hivi. Kwa hiyo ukiwa kwa ndani kule unaona miguu yao, unaona miguu ya wale waliosimama katika pango lile. Abubakar anamwambia Mtume, kama ataangalia mtu chini ya miguu yake tu, akiangalia hivi anatuona. Kama atainamisha mtu macho kidogo tu anatuona. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa hiyo hekima ya kuinama. Hakuinama na hakuweza kuona. Na miujiza ilikuwa pale ilikuwa miujiza mikubwa ya kwenye pango, hapakuwa na athari kama kuna mtu kaingia, kwa sababu ya takataka zilizopo kwenye mlango wa pango, manyavu ya tandabui na nini, na kuna baadhi ya ndege walikuwa wamekaa pale wametaga mayai. Yani manake panaonekana hapa hapajafika mtu. Mbona tumefika sisi ndege wameruka? Kama kuna mtu kaingia hapa ndege wasingekaa, lakini matandabui haya manini, uchafu uchafu wa vumbi nini, kama kuna mtu kaingia hapa ingekuwa pasafi. Kwa tayari Mwenyezi Mungu aliweka ulinzi mkubwa sana. Ndio maana Mtume katika Qur'ani inasema kwamba la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na huzuni wa Abubakar, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Sio imani billahi, sio tawakkul. Paka miguu ya adui unaona ipo hii hapa miguu, wewe umekaa hapo pembeni hapa, miguu ya adui hapa, lakini bado naamini kwa Mungu hata niona, na hakuonekana kweli. Hii ni iman. Wa ala Allahi fatawakkalu, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minun. Mwenyezi Mungu mtegemeeni. Wakamtegemea Mungu na pale hakuwapata chochote. Tunajifunza kitu cha tatu, an-nusra. Turu mtume ni jambo la wajibu kwa kila muumini, lakini hata ukikataa Mungu anakuambia atamnusuru mwenyewe. Yani hakubembelezi. Mwenyezi Mungu akamwambia mnusuru dini ya Mwenyezi Mungu, mnusuru Mtume Muhammad, nusuru Qur'ani. Lakini ukikataa wewe kunusuru usitegemee itaanguka, haianguki. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Msipomnusuru mtume, Mungu ameshamnusuru tayari. Nyie nani? Mkisema hamtaki kumnusuru, tayari Mungu ameshamnusuru. Idha akhrajahum alladhina kafaru thaniya ithnain, wale makafiri waliowatoa waliowafukuza wakiwa wawili, lakini aliambiwa la tahzan inna Allaha maana, usiogope usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa tujifunze katika miongoni mwa mafundisho ya hijra ni nusratul dinillah, kunusuru dini, kutetea, kusimamia, kuitangaza. Ni kazi yetu sisi kama waliofanya wenzetu. Sisi leo hatupigwi kama waliopigwa wenzetu, hatuteswi, ni kusema tu, lakini mtu hana muda. Basi usiseme wewe mwenyewe, jitetee basi, ifuate dini tu, iwe tayari risala, ifuate dini ya kweli, fanya mambo ya dini.
Swali, onyesha maisha bora ya Kiislamu katika familia yako, katika jirani yako, waseme kwamba huyu jamaa ni mwema, mkarimu kwa ajili ya Uislamu wake, ili watu waupende Uislamu kupitia wewe. Wapi ndio kwanza unaweza kusababisha matatizo mpaka Uislamu ukachukua kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya mtu akauchukia Uislamu, kwa mimi siwapendi Waislamu kwa sababu yako wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukawa unamuudhi jirani yako, unamuudhi familia yako, mpaka inafika maana watu wanauchukia Uislamu kwa kuja Waislamu ni wakorofi, kumbe ni wewe ndio mkorofi. Unapata dhambi ya ushirikina kwa sababu umesababisha kuiweka mbali dini ya watu na Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu na watu, na umefanya pia kumfitinisha Mwenyezi Mungu na watu wake, wachukie dini, wachukie Uislamu kupitia wewe kiumbe dhaifu. Kwa kila mtu jamani ni mjumbe wa dini hii. Kuwa nafasi ya kusaidia walau dini hii ipige hatua moja tu. Ujitoe, sema neno moja, fanya kazi moja, amali za kheri jitoe, walau na wewe uwe umechangia kutoa hatua moja kwenda hatua pili, na wewe ushiriki. Twende mbele. Jambo lingine la tano ambalo tutajifunza kwenye mafundisho ya hijra hii ambayo Mtume alihama mwaka 13 baada ya kupewa utume, ni kupenda nchi. Kupenda nchi, hubbul watan. Hii jamani, kupenda nchi sio hiari. Kupenda nchi sio hiari yako uchague naipenda Tanzania siipendi. Sio hiari yako. Mwenyezi Mungu alivyokuumba Mtanzania alitaka wewe uwe Mtanzania na uipende. Huna nchi zaidi ya Tanzania wewe. Ukitaka kubisha itokee vita na unapata hijra, unaitwa muhajiri, unaitwa mhamiaji. Wanapita hapa watu wengi wanapita South Africa, wapi, oh wahamiaji haramu, si unaona majina wahamiaji haramu. Kwa nini wahamiaji? Sio nchi yao. Kwa wewe utaitwa Mtanzania, utaitwa mwananchi kwa heshima yako ukiwa hapa Tanzania. Ukienda nchi yote hata Burundi tu hapa, wote na mkimbizi, mwingiaji haramu, mzamia meli, majina mabaya baharia. Ina maana tayari unadhalilika. Lazima upende nchi yako ambayo inakupa heshima, inakupa anwani. Mimi Mtanzania, mimi Mkenya, mimi Mnigeria, mimi hiyo anwani amekuchagulia Mungu kuchagua wewe. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ndo kiongozi wetu mkuu. Maka mtume kapigwa mawe mpaka damu zimetoka miguuni. Maka ndio maswahaba zake baadhi wameuliwa. Maka ndio mtume kadhalilishwa kuliko dunia nzima. Maka mtume kafukuzwa mpaka anahama usiku, anamtafuta wamuue, anajificha, anakimbia, anafika Madina, anageuka nyuma sada, anaangalia Maka, anasema Maka hii wewe ahabbul biladi ilayya fil ardh, yani wewe Maka, wewe ndio mji naopenda katika ardhi hii, miji naopenda kuliko yote ni wewe Maka. Mtume anaiangalia Maka, huko Maka nimetoka, nimeshafukuzwa huko, nimekimbizwa, nimezomewa, lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ule mji ndio naupenda kuliko mji wote, ndio mji wangu, ndio nchi yangu, ndio kwetu. Laula anna ahlaha akhrajuni ma kharajtu, lau kama watu wake wasingenifukuza mimi singetoka Maka, ningefia Maka hapo, singetoka. Kwa nini kaitwa muhajiri, muhamiaji na nini? Maana mtume alienda kule Madina akaitwa muhamiaji, muhajirin, si ndio muhajirina? Na yeye ndio kiongozi wao wa muhajirin. Sasa Maka kuitwa muhajirina, aliitwa tu mkazi wa Maka. Kwa akasema mimi Maka naipenda. Maka ndio mji bora katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ardhi hii mimi Maka ndio mji bora kwangu. Lau kama watu wake wasingenifukuza nisingetoka, ningebaki Maka huko mpaka leo. Kwa natoka huku nakupenda Maka, nakupenda, naondoka nakupenda. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliona mtume anasikitika kupenda Maka mpaka siku ya siku akamwambia hutokufa mpaka nikurudishe Maka kwanza. Swali la Rasulillah. Akamwahidi kwamba ipo siku nitakurudisha. Akawa mtume anaota ndoto, akilala anaota ndoto, anaota ndoto huko Maka, wama jana ruya lati arainaka illa, anaambia tumekuonyesha ndoto, unaota ndoto basi ngoja, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir Allahu laka. Ukisikia liyaghfir ndoto zile tu, Maka anapenda Maka, Maka amekufukuza huko, wewe unapenda Maka ndio amekufukuza. Akasema kwetu. Watu wa Madina wanashangaa, wanambia mtume, si tumekupa awauhu wa nasaruhu. Watu wa Madina wamemlea mtume, wamhifadhi, wakamlinda, wakampa amani, wakamnusuru, lakini maadhalika haikumsababisha asahau Maka, hakusahau Maka. Kuna baadhi ya maswahaba wakamuuliza maswali ya kichokozi, yani wanasema maswali ya kichokozi, si ndio? Mtume, yani bado unawaza Maka, wale kupiga mawe, wale kudhalilisha, si hapa ndio. Akamwambia Bado hata nyinyi mmenipa nini, lakini kule ndo kwetu. Kule hapa ni kwetu. Yaani hapa ni Madina, ni kwetu, sio kwetu, sio kwetu. Mimi kwetu ni kule, mami zangu, nani zangu, majamaa zangu wako kule. Mimi kule ndo kwetu bwana. Kwetu ni kwetu, mcheza kwao utunzwa. Mtume bado anaipenda Maka. Hapa jamani, mjifunze kitu. Huu mji kapigwa, kadhalilishwa, katukanwa, kafukuzwa, lakini bado katika mapenzi ya kwamba kule ni kwetu hakukana. Wewe unasema leo bora kuzaliwa Marekani, bora kuwa wewe nani mzee? Tanzania, Tanzania, Tanzania. Wewe Mungu amekuchagulia Tanzania, Mtume akachaguliwa Maka. Wallahi Mtume angekuwa Tanzania angesema pia Tanzania habbul biladi ilayya. Tanzania ni nchi bora kuliko nchi zingine kwangu mimi. Kama angezaliwa Tanzania, kazaliwa Maka, akasema Maka. Kwa hiyo hata wewe ulizaliwa Tanzania, Tabora, Unyanyembe, sema Tabora kuzuri kuliko sehemu yote duniani. Tumsalie Mtume Muhammad. Tujifunze, ndo si ndo hijra hiyo? Ndio mnajifunza kwamba kupenda nchi ni katika masuala ya kiimani. Hivi jamani, kwani Maka ilikuwa nchi ya Kiislamu mpaka Mtume anahama kwa sababu gani? Si ukufuru ulikuwa umezidi, ushirikina. Kwa swala ushirikina wake, swala ukufuru yake haisababishi kwamba sio nchi yako, haikanushi katika mantiki. Yaani hivi, ukafiri ulioko Maka, ushirikina ulioko Maka hauvui kama Mtume ni mtu wa Maka. Yaani haimvui. Kwa hiyo Mtume hakusema mimi napenda ushirikina ulioko Maka. Napenda mji wa Maka kwa sababu ndio kwetu, hata nikifanya nini nitaitwa mimi mtu wa Maka tu. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu Waislamu, tujifunze pia kupitia darsa hii kupenda nchi yako bila kuangalia kuna hukumu gani. Hukumu hiyo ni wao wanajua wenyewe wana hukumu. Lakini kwenu wapi wewe? Hata ukienda leo Maka na pasipoti, mbona huambiwi kaa hapa Maka jumla? Rudi kwenu. Kila mtu arudi kwao. Uno Tanzania. Kwa Tanzania ambapo unarudi uulizwi kitu, ukifika hapo unaambiwa ondoka. Huambiwi hapa ndio kwako. Lakini nenda Uganda ukae siku mbili au utasikia polisi, vipi? Una kitambulisho, una pasipoti, una visa, una permit, una nini? Aha, kwa sababu sio kwenu. Hapo unauliza maswali. Unauliza maswali. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu Waislamu, tujifunze pia katika darasa hii kupenda vya kwetu, kupenda nchi yetu. Penda sana nchi ambayo wewe umeegamia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqnakum ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Hii ndio kanuni ya Mungu. Amesema hivi, enyi watu, sisi tumekuumbeni mkiwa nchi mbalimbali. Shu'uban ni sha'ab, sha'ab ni wananchi wa nchi fulani. Sha'bu Tanzania, wananchi wa Tanzania. Sha'bu Saudi, wananchi wa Saudia. Sha'bu Palestine, wananchi wa Palestina. Kwa hiyo Mungu ameumba wananchi katika kila nchi, amewapa utaifa wao. Kila nchi imepewa wananchi wake. Tanzania kuna Watanzania, Kenya kuna Wakenya, Uganda kuna Waganda, Rwanda kuna Wanyarwanda. Kwa hiyo Mungu ameumba hivyo, kila mtu awe na taifa lake, lakini wakabaila na makabila mbalimbali. Kuna Wanyamwezi, Wagogo, wanani, Makureshi, kila mtu na kabila lake, Wandengereko. Hiyo ni sunna ya Mungu, muwe makabila tofauti, litaarafu, ili mjuane. Sasa pasipoti yako iko wapi? Wewe Mtanzania, sawa, wewe kaa huko. Wewe Mnigeria kaa huko. Mnajuana, mnakuwa na anwani. Leo dunia nzima tungekuwa wananchi wa dunia nzima, mnajuana wewe wapi? Wananchi wa dunia nzima, hakuna duniani wananchi wa dunia nzima, hakuna. Mungu hataki hivyo. Na sio sisi, Mungu mwenyewe hakutaka tuwe dunia nzima wananchi wa dunia nzima. Akatugawa shuuban, katika shaabu moja pia qabaila. Kwa hiyo shuuban ni amun, qabaila ni khasun, au shuuban ni kulli au jinsi, na qabaila anwa. Nisiende sana huko. Yaani manake taifa moja pia ina makabila ndani yake. Ndio manake kwamba mataifa mbalimbali na kila taifa pia lina makabila yake. Ndio maana Tanzania makabila si 120, si hao to Tanzania wote hao. Na mnafahamiana ili mfahamiane. Mnyamwezi Tabora eh? Kwa nini mwambie Zanzibar? Mdengereko utakuwa Rufiji. Kwa nini Muhaya itakuwa Kagera, ili mjuane. Imekuwa rahisi hivi tungekuwa Watanzania tu. Una wapi? Mashariki, magharibi, katikati ya mji, Mgogo, makao makuu Dodoma. Mnajuana, inakuwa rahisi. Mungu ndo ametaka hivyo ili kurahisisha maisha ya mawasiliano. Jamani, pendeni nchi yenu. Tujifunze katika darasa hii kupenda nchi yetu. Tanzania Hata ina mapungufu vipi, ndio nchi yako. Tanzania hata iwe na nini, lakini haiachi kuwa nchi yako. Kadhalika Maka kwa Mtume ilikuwa na washirikina, ilikuwa na makafiri, ilikuwa na watu walimpiga, walimzomea, walimfukuza, walimdhalilisha, lakini haiachi kuwa nchi yake. Aliipenda kama nchi yake, ndio kwao. Tujifunze hilo. Lingine ndugu zangu Waislamu, kujifunza kupata mwanamke ambaye atakuunga mkono katika shughuli zako. Yaani ukipata mwanamke ambaye ataunga mkono mambo yako, mtafanikiwa. Tujifunze kwenye hijra. Angalia Abubakar hapa. Amepata mke ambaye ni mtoto wa nani? Bi Aisha ndo alikuwa mtoto wa Mtume. Sio wale wazao hao, lakini ndio aliolewa Mtume na Abubakar. Abubakar anafika mahala familia yake yote na mke wake, kazi yake kupika chakula, kupeleka pangoni, Asma anapeleka, na huyu mwingine anafuatilia utaratibu wote. Ni kwamba ukiwa na jambo familia yako lazima uwape wakuunge mkono. Tumejifunza hapa Abubakar anakwenda peke yake. Kwa hiyo nyie Waislamu wengi mna majambo ambayo mnafanya peke yenu wanaume, mnaacha familia zenu. Jamani, kina mama hawa wakikuunga mkono unafanikiwa. Na mama akikupiga vita kwenye jambo lako mzee, ugumu. Na natoa mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na dawa ya kwanza kwamba ikra soma, ikra soma, dini imekuja Kiislamu, anza kwanza leo, andhir shakala karabina, kum fa andhir nini. Jamani alichanganyikiwa mtu, maana ilikuwa ni vita, anabanu wana nini, afu anakuja mtu hamjui hata siku moja, anabanu akapika akachanganyikiwa, kuna mtu gani kanibana kani. Mke wake akamwambia, innaka rajulun karimun la yusibaka makruh, wewe ni mtu mwema, haupati jambo baya, kwa hiyo utakuwa ni mtu mwema na utakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mke wake ampa moyo, akaanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo awwal man amanat bihi minan nisa'i bal wa minar rijal, kwa sababu hata wakati wa mwanaume hamna leo asilimu. Mimi imesoma kwenye barazanji, awwal man amanat bihi minan nisa'i Khadija. Mimi nasema ukisema minan nisa'i ni kama kuna alishawahi kusilimu mwingine mwanaume kabla ya Khadija. Hapana, awwal man amanat bihi minan nasi, maliza kabisa tu. Make wao wanaume wanawake, wa Muislamu wa kwanza duniani mwanamke baada ya Mtume. Muislamu wa kwanza baada ya Mtume, Muislamu aliyofuatia namba 2 ni Bi Khadija. Ndugu zangu Waislamu, sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamwambia mimi niko na wewe, wewe ni mtu mwema, fanya kazi ya Mungu. Akamuunga mkono, ndio akafuatia wengine. Katika watoto Ali, katika watu wengine Abubakar. Kwa hiyo wale Abubakar na Ali walikuwa namba 3 zile, 2 na 3. Lakini moja ni Khadija. Baada ya Mtume yeye mwenyewe kapewa Uislamu kule kwenye pango Jabal Hira, alivyorudi tu nyumbani kwake akamkuta mke wake, akamfikishia, akamwambia wewe mtu mwema. Hivi angeanza kumwambia wewe nawe mlazimu nini? Wewe mwanaume wewe una uongo uongo wako, hebu nenda zako hapa. Angechanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo pata mwanamke ambaye unampa habari zako, unamueleza vizuri, akuunge mkono, uje ufanye kazi vizuri mbele ya safari. Huyu Bi Khadija amekuwa Muislamu wa kwanza kusilimu na akaunga mkono dawa. Mtume akija amehuzunika, anampa uliwazo, anamliwaza, anampa mahaba, anampa maneno mazuri, chakula kizuri, kila aina ya upendo ili kumliwaza na maudhi yanatokana kule nje. Kuna siku amefukuzwa Mtume, anafukuzwa na mawe huyu kutoka Taif, wewe huyo huyo mawe anapigwa mpaka damu zimetoka miguuni mwake. Anambia wewe mtu mwema, Mungu atakulinda tu. Akaanza kumkanda na maji, anamsafisha na nini. Yote hii ikampa nguvu kuendelea na kazi ya dawa. Angemwambia umeona mambo yako, nikwambia acha watakuua. Wanawake zetu wangeambia wewe nimekwambia watakuua, mme wangu achana nao hao watu. Lakini anamwambia wewe mtu mwema, endelea na kazi yako, Mungu atakulinda. Anampa matibabu na nini. Kwa alikuwa madokta, anampa matibabu ya kiroho, ya kimwili, ya kisaikolojia, ya kindoa, ya kila kitu. Maana yake anampa utulivu wa akili. Mtume huyu huyu anafika Madina baada ya kupewa dunia ile, imeambiwa kule dunia ya Madina, manake ile alamul Madina, wanaambiwa jamani, mtume sasa anaingia leo. Baada ya yule mtu wa kupeleka taarifa kishafika, jamani wanakuja leo. Kundi leo kwenda kumpokea mtume lilikuwa kina mama. Kundi kubwa lilompokea mtume kwenye mpaka wa Madina lilikuwa kundi la kina nani? La kina mama. Wanakwenda kumpokea mtume huko kima tala albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mlinganaji bora kuliko huyu Mtume Muhammad, hakuna. Tumshukuru Mungu kutupatia si Madina. Wamemfukuza Madina Maka, shauri zao, sisi tunampokea.
Wajaba shukuru alaina ma daa lillahi daa, inawajibu sisi tushukuru Mungu kupata dodo, embe kwenye dodo. Tumeokota embe, watu wameitupa kule, wamedhalilisha. Njoo Mtume Muhammad, ingia kwenye mji wetu. Marhaban ya khaira daa, karibu wewe mlinganiaji bora kuliko wote, karibu wewe mtume wa Mungu, karibu Madina, njoo ingia huku. Walimpokea na nani jamani? Wamama wamkaribisha. Kwa sehemu ukiona juhudi zinaungwa pia mkono na kina mama, utafanikiwa. Mimi kwenye msikiti ambao naongoza nimeunda pia jumuiya kubwa kina mama, nimeona faida yake. Tukisema michango, kina baba huku wanachanga tu chenche, lakini kina mama wanambia jamani 2000 mbili kila mtu Jumamosi aje nayo. Wakija pale 2000 ya vikoba, 2000 ya kibubu, 2000 ya kisahani, wanatoa toa 2000 vya nyanya, vya mboga mboga, vya nini, wote wanatoa. Ukiangalia umepata 100,000. Wanajilazimisha kwamba 2000 anayo wameweka, hii itaenda kutoa msikitini, hii itatoa kwenye jumuiya, hii itatoa kwenye darsa. Wanatoa 2000, kauza mboga kaweka 1000, kanini kaenda kuuza vitumbua kaweka 200. Wakiamua mzee hali hawakwami. Vibubu, vikoba, vinini, shirikishi, jumuiya, si nini, wana hisa, wana vitu vingi vya kuweka vipesa pesa hivi. Unahangaika, naweka 2000 hapa, naweka 1000 huku, huku 500. Kwa wiki mwezi anachukua shilingi 20,000. Anakuchangia 5,000 hapo. Kwa hiyo una hakika kupata 5,000 kwa kila wiki. Yote haya jamani, ndugu zangu Waislamu, hata katika jumuiya zetu tusiwaache nyuma kina mama. Hii dini ya Kiislamu jamani ina mchango mkubwa wa wanawake katika kufika hapa. Wengi wanafikiri Uislamu ni mfumo dume. Kwa hiyo tujifunze pia jamani, ndugu zangu Waislamu, katika hijra hii na nafasi ya mwanamke katika Uislamu, nafasi yake pia ni kubwa katika kuendeleza Uislamu. Mmeona hapa nimetaja baadhi ya wanawake wachache tu hapa. Nimekwambia ni mwanamke mmoja alikuwa analeta chakula kwenye pango, mwingine yuko hivi, mwingine Bi Khadija alikuwa anafanya kazi. Mpaka siku alipokufa Mtume akawa mnyonge, akawa na huzuni. Kwa nini? Alikuwa na mchango mkubwa. Asingekuwa na mchango huyu mwanamke huyu, pasingeitwa mwaka wa huzuni. Kwa sababu gani? Sikafa mwanamke kama mwanamke mwingine. Lakini hata dawa ilitikisika. Ulinganiaji wa dini ulitikisika kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunajifunza pia nafasi ya mwanamke katika dini. Mwanamke ana nafasi yake kubwa, tusiwaache nyuma tukawa dini ya wanaume peke yake. Dini hii tuende nao kama ilivyokuwa zamani. Nafasi ya wanawake tuwape katika malezi, katika kulingania. Wakiamua kulinganiana wanawake nyumba kwa nyumba, jino kwa jino, wanaweza kuliko si wanaume. Na kwa mimi kweli hata siasa wamefanikiwa sana kwa sababu ya mambo haya tu. Hata wanasiasa wanatumia sana. Utasikia umoja wa wanawake, umoja sio wa vijana, umoja wa nini. Ndio maana makundi kwa makundi akiongea yenyewe kwa yenyewe yanaelewana. Leo kuna mimi nikaongea na vijana, wanaweza kaniambia wewe mzee nini bana, mambo yako yashapita tayari, nenda zako. Lakini wakiongea wao kwa wao wataelewana vizuri tu. Kina mama nao wakienda kuongea wao kwa wao wana mambo yao, bibi fulani hapana, usifanye hivi, mwenzangu wewe aibu, unatutia aibu na wenzio. Wanaambiana, wanaelewana. Kwa hiyo kila mtu apewe wajibu wake katika dini. Tujifunze hivyo pia. Lingine ndugu zangu Waislamu, tunajifunza katika hijra, katika Madina alikoenda Mtume, yako mambo matatu aliyofanya Mtume, matatu haya ya msingi. Alipofika Madina hakufika tu akaanza kupuyanga, hakufika tu akaanza alifanya mambo makuu matatu ambayo ndio alimpa msingi wa maendeleo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad alipofika Madina alijenga msingi wa kujenga msikiti. Msikiti ambao Waislamu itakuwa kama ni ofisi yao, watakutana pale wakiswali na wakifanya shura, mashauriano mbalimbali. Cha kwanza msikiti, binaul masjid. Alipopiga ngamia wake pale magoti, hapo hapo akapiga nini? Msikiti. Ukajengwa msikiti wa Madina, mnauona, kwa ajili ya kuwa ofisi. Waswali, baada ya kuswali wakutane katika msikiti huo kama ofisi ya kujua shida mbalimbali za Waislamu, mambo ya maendeleo, mambo ya ustawi wa jamii kama alivyosema Sheikh hapa. Pale pakawa ndio ofisi, Mtume yuko pale kama ndio ofisini kwake. Waislamu waliokwenda kule mwanzo na waliokuja mwishoni wanakutana pale tayari. Wote wanajadili mambo yao Kiislamu. Ikawa ni ofisi. Ukitaka Mtume unamkuta pale, swahaba unamkuta pale. Lazima muunde kijiwe cha kukutana. Wewe ukihamia sehemu yote, tafuta ndugu zako wanaofanana na wewe, wanakutana wapi? Leo ukienda baadhi ya mikoa utaambia wewe nani? Manyema, wa Manyema kuna kijiwe chao pale, unakunywa kahawa pale, kuna sehemu unakuta wanyama wengi wanatafuta kijiwe, kaangalia kwanza inaendaje mambo yake. Hata ukiwa kule nchini Misri, wapi Saudi Arabia, wewe Mtanzania, wewe peke unasema Tanzania wanakutanaga pale, unaenda kutoa Tanzania wenzio. Ndio hapa Mtume alifanya tujenge eneo ambalo watu wa Madina tuliohama tutakutana hapa, ukawa msikiti.
Cha kwanza. La pili, hakuna maendeleo kwenye nchi ambayo watu wake wanagombana. Hakuna mafanikio wala ustawi wa jamii wala ustawi wa kiuchumi wala wa kiafya sehemu ambayo kuna mizozo na ugomvi. Hakuna. Mtume akasema hapa pia patakuwa jipu. Kama tutalingania Uislamu kwa sehemu ambayo watu wanagombana kila siku, wanapigana kila siku, Uislamu utaenea. Akisilimu huyu, huyu atasema wewe umesilimu na kupiga vita. Akisilimu huyu atampiga. Kwa hiyo lazima hawa watu waungane kwanza, wawe kitu kimoja, ili sisi tuwalite wote pamoja, njooni kwenye Uislamu. Kwa hiyo Mtume kabla hajawaambia silimuni kwanza, aliwaambia kuweni ndugu kwanza, ndugu. Almuakha baina al-Ausi wal Khazraji. Kwa akafanya kazi kubwa Mtume ya kuwaunganisha wale Ausi, kabila la Ausi na Khazraji ambao walikuwa miaka mingi wana uadui, wanapigana kila mwaka, vita, vurugu. Mtume akawaambia hamna mafanikio nyinyi katika kupigana. Akakaa kwa hekima yake akawaunganisha mpaka wakawa ndugu, na udugu wenyewe ukawa udugu kama vile udugu wa kuzaliwa. Angalia tashbihi balighi ilikuwa imefanyika hapa. Anasema wadhkuru idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni nyie mlikuwa maadui wakubwa, mnagombana, mnapigana hapa, watu wa Aus na Khazraj, mnapigana kila siku, lakini Mwenyezi Mungu akupitia Mtume Muhammad akaunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi, neema, mkawa baada ya kupigana sana, baada ya neema ya Mwenyezi Mungu kwenu mkawa ndugu, mmekuwa ndugu leo. Walivyokuwa ndugu ikawa rahisi, ukilingania Muislamu anaingia tu Muislamu, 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 basi. Inna akramakum indallahi atkakum. Ikawa Ausi sio bora wala Khazraji sio bora, isipokuwa atkakum au atkahum, mcha Mungu kati yao ndio bora. Sio kuwa Ausi ndio bora, sio kuwa Khazraji ndio bora, bali unamcha Mungu kiasi gani ndio unakuwa bora. Tayari wakawa ndugu. Kwa hiyo ikawa dawa nyepesi, ukiongea na Ausi Khazraji akasiriki, ukiongea na Khazraji Ausi akasiriki, kwa sababu wameshakuwa tayari ndugu. Ya ngapi hilo? La pili. La tatu, almuahada baina al-ansar wal muhajirin. Hasa amemaliza baina ya wao kwa wao, makabila mawili yalikuwa katika mji wa nini? Wa Madina. Sasa kati ya wahamiaji na walio wenyeji, hapa nao kuna wadui kwa baina yake kuna mambo na bagwana bagwana, baadhi ya watu nyinyi mmehamia, watu wakuja. Ikafika mahala kona hapa pana jipu hapa, akapaweka muahada, mkataba maalum. Sasa jamani, si tulohamia tuna haki gani kwenu? Na nyinyi wenyeji mna haki gani kwenu? Si tulohamia tuna wajibu gani kwenu? Na nyinyi wenyeji mna wajibu gani? Kwa hiyo wakagawana al-huquq wal wajibat al-mutabadala, haki na wajibu wakabadilishana. Waislamu wakakaa wakaambiwa, nyie wajibu wenu ni huu na huu na huu, na wale washirikina wale wengine waliobaki pale ambao ndio walikuwa watawala wakaambiwa, sisi wajibu wetu ni huu na huu na huu, lakini haki zenu nyie Waislamu ni hizi, kununua nunua tu, sio kuuza, bado kuuza hamna, mtanunua tu baadhi ya vitu nini basi, kwa tena kwa kadri maalum, lakini sisi tutakuuza, lakini nyie ulinzi na kila kitu tutafanya sisi, nyie mtalipa fidia. Hivyo hivyo inaenda, wanapeana masharti mbalimbali. Mtume kwa sababu alikuwa sadiq alwa'd, alikuwa wafiyun, alikuwa aminun, sadiqun amin katika utawala wake. Baada ya mkataba ule alifanya iltizamat. Jamani, je, akija adui je tunafanyaje? Tumpige wote. Hapa kwa shida. Akija adui, sisi na wakazi wa Madina tutashiriki na nyinyi kupigana na adui yenu, hata kama atakuwa Allahumma salli ala. Yani adui huyo hata kama atakuwa sio adui yetu sisi, yani sisi hatupigi, anakupiga ninyi peke yenu. Lakini kwa kuwa tutakaa Madina wote, adui akiingia kwenye mji wetu tunampiga wote, sisi tunakuwa na nyie. Lakini adui yetu akija, adui yetu Waislamu, nyie haina haja kupigana, tutapigana sisi peke yetu. Lakini adui yenu tukusaidieni. Kwa hiyo uaminifu na upendo, ukweli, amana zilikuwa zinaletwa kwa Mtume akizihifadhi na nini, wakigombana wakisuluhishana kwake, anaamua kwa hukumu nzuri ya usawa na nini. Wakawa wanamuona kila tushauri, hebu tushauri tufanye nini hapa, tushirikiane, tuamue hapa, njoo. Wakawa na vikao vyao vyote wamuita Mtume, njoo, ehe, sisi tumeamua hivi na hivi na hivi, wewe unasemaje? Ambia hivi mmeamua, lakini mngeongeza na hii kidogo. Ah, kweli bana. Wanamuongopea mpaka wanaambia tumeamua hivi, wanamuongopea ili waone je ataunga mkono. Wanaambia mimi naona kama mmeamua hivyo, mmeona vibaya, mngeamua hivi. Ah, huyu hakuwepo, kajuaje? Kwa hiyo wakaona huyu ni sadiqun amin, ni mtu mwema, mkarimu, mwenye uaminifu mkubwa, anatupenda sisi. Wakaanza kumpa nafasi ya kuwa na utawala Wa baadhi ya mawaziri kwenye masoko nao wakaanza kuuza, wakaanza kufanya biashara, kwenye ulinzi akaingia kulinda mipaka na nini, watu wakasilimu, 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 wakaanza kusilimu mpaka wakawa wengi. Sasa walipokuwa wengi tayari Mtume akamwambia, jamani, sasa hivi tumekuwa wengi sisi, nyie wachache mlikuwa mnalinda mji nyie, sasa hivi nyie msilinde, mtatoa tu fidia, tutalinda sisi sasa mji wetu wenyewe. Nyie mtatoa fidia na sita jizya inaitwa kama kodi, ushuru na nini. Mtume akakusanya ushuru kwa wale, lakini ushuru kija anatumia kujenga mji, anajenga soko, anajenga maendeleo, maeneo mbalimbali, visima na nini. Wakamwambia kuanzia leo wewe ndio kiongozi wetu. Kwa Mtume kapata uongozi sio kwa kupiga kampeni, kwa matendo yake mema. Amefika mahala hata wasio kwa Waislamu akasema kama ni kiongozi mimi nakubali ya kiongozi huyu, sio huyu. Hata mtu wao hamtaki. Japokuwa sio dini yetu, lakini kwenye uongozi wake adhulumiwi mtu. Sio dini yetu. Wale watu wa Madina wanasema sisi na mtume dini yetu tofauti, lakini kwenye uadilifu hakuna mwenye mashaka kwamba huyu ni mwadilifu. Kwenye uaminifu hakuna mashaka huyu ni mwaminifu. Sasa kiongozi gani anaweza kuongoza hapa, anaweza kuongoza hapa? Wakamchagua mtume kati ya washirikina na Waislamu, akawa kiongozi huyu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukisikia alikuwa anaweka mkataba, tunaishi vipi sasa, nyie Waislamu mna haki zenu hapa na nyie mtaishi hapa, mtalipa kodi, mtafanya hivi, mambo kama hayo. Utaenda mbele mpaka utakuta baadaye mtume alirudi Maka kwa ajili ya kufungua mji wa Maka na suluhu Hudaybiyah ilifanyika. Lakini lengo langu kubwa mimi, mambo ambayo tumejifunza hapa nimeweza kwa machache, yako mengi, lakini kwenye darasa kama hili chagua yenye nguvu ambayo utaongea, watawakiashika watu wataweza kuondoka na mashiko fulani. Lakini zaidi ya yote shikilia sana namna gani ukiwa na adui wanapigana mbele yako wewe ufanikiwe. Usifurahie kuona wanapigana watu mbele yako. Hii ndio mtu alikataa. Kwamba niko Madina, mimi na amani, lakini kuna watu wanagombana hapa mbele yangu kila siku. Utauza kwa nani? Hawatauza biashara hawa, hawatanunua kwako. Kwa hiyo hutaendelea, waelewane ili mkae vizuri, muendeleze dini, muendeleze nchi. Kwa hiyo alisuluhisha watu. Jirani yako anagombana, usifurahie ugomvi wao, utaambukiza kwako. Mke wako akiona kwamba yule anagombana mume wake kila siku, kumbe kumdharau mume inawezekana, atakudharau na wewe. Suluhisha. Mtoto wa fulani anamdharau baba yake, usifurahie, liondoe lile kwa mkono wako au kwa maneno yako. Ukiacha mwanao ataona mbona yule babake anamtukana, anamdharau, anakataa kitumwa, na mimi naanza kujifunza anakataa naye. Ah, wewe unakataa mimi babako. Mbona wenzangu wote wanakataaga hapa baba zao katuma? Kwa hiyo mimi ninakubali kila siku. Kwa hiyo usifurahie mabaya yanafanyika mbele yako kwa wenzako ukadhani kwamba wewe una nusura, wewe utaangamia zaidi kuliko wao. Hii ndio mtume alikataa. Mwisho kabisa narudia tena, nchi yako, nchi yako, nchi yako. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Na kama ni mimi nafasi yangu kama mtume nasema Tanzania ahabbul biladi ilayya fil ardh. Na kwa sababu atoka janitoka ma kharajtu, sitoki. Sababu sijatolewa bado. Kwa hiyo mtume alitolewa akatoka, mimi sijatolewa. Kwa hiyo mimi napenda nchi yangu Tanzania na nitabaki hapa Tanzania. Nikienda sehemu nyingine kutembea tu na kurudi, lakini nchi yangu ni Tanzania. Naomba na nyinyi inshallah tu darasa hii tutumie kupenda nchi yetu, na itakavyokuwa uzuri wake ubaya wake ndio ya kwako. Mfano mdogo tu, baba yako amekuzaa afu baadaye akawa mwendawazimu, chizi kabisa, anavua nguo barabarani, lakini ndio alokuzaa mama yako ameoana kazaa wewe. Hivi inafutika ile kwa uchizi wake, wewe sio babako kwa siku hiyo. Akipita barabarani ambii babake fulani, ambii mimi shekhe natoa mawaidha. Akapita pale pap, unaona shekhe anatoa mawaidha, babake mzazi yule pale. Haifutiki. Tatizo lake lipo, lakini baba yako yuko pale pale. Kwa na nchi hivyo hivyo, nchi ile ya shida ina raha ina nini, ina uongozi unataka wewe hutaki na nini, lakini bado haifutiki kwa nini? Nchi yako na kuipenda ni wa Allahu almu'mina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.